Niwaombe, napenda na niwakumbushe tena waheshimiwa wenyeviti, kuwa sisi majukumu yetu na wajibu wetu katika maeneo yetu ni kufanya mikutano. Nikianza kuelezea kwa ujumla juu ya swala la kazi za mwenyekiti. Kazi ya mwenyekiti wa kitongoji, anasema atakuwa na kamati ya ushauri ya wajumbe wasiozidi watatu ambao atawateua miongoni mwa wakazi wa kitongoji. Anatakiwa kuwa na mtu wa kutunza rejista ya wakazi wote wa kitongoji na nyaraka zingine muhimu zinazohusu maendeleo ya kitongoji kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kumbukumbu za vizazi na vifo. Hili linaturudisha sana nyuma. Kwa kweli hatuna kabisa rejista ya kumbukumbu ya kujua kwenye eneo langu na wakazi wangapi. Ukianza kuangalia watoto wenye umri wa miaka kadha hatuna, nini hatuna. Hili ambayo ndio la msingi zaidi, na kwa sababu maendeleo ya aina yoyote yanaletwa kutokana na idadi ya wananchi au idadi ya watu, ndio maana serikali ilikuwa inapitisha habari za sensa. Kazi nyingine mojawapo ni kusimamia shughuli za ulinzi na usalama wa watu na mali zao waishio katika eneo lote la kitongoji. Kazi nyingine ni kuhamasisha ulipaji wa kodi ya ushuru mbalimbali katika itakavyo na kuwekwa mara kwa mara na mamlaka ya mji mdogo. Ndugu zangu, hili ndio maana tunawaambia kila siku, sisi ni kazi mojawapo ya kwetu ya kuhamasisha watu kulipa ushuru, kulipa kodi. Leo hii hata wananchi ambao wana maeneo, wana vibanda vyao pale, wanafanya biashara, tunashindwa kuhamasisha ili wakalipie leseni au walipie ushuru kwa amani. Hizi zote ni kazi zetu kama waheshimiwa wenye viti. Kusimamia swala zima la hifadhi ya mazingira, hususani vyanzo vya maji vilivyomo kwenye kitongoji. Kwa mfano sasa hivi nichukulie Rubere, nichukulie Igombora, mtu ambaye anatakiwa kusimamia kule vyanzo vya maji visiharibiwe ni wewe. Haya ni majukumu mojawapo ya kwako, ambao sasa inatakiwa mita 60 zifanye nini? Wazipishe kwa maendeleo. Lakini haya hatuyafanyi. Lakini hatuyafanyi inawezekana kwa kutuelewa, ila ndio maana tumeomba sana tufanye semina. Shughuli nyingine ya mwenyekiti wa kitongoji kusimamia swala la afya katika eneo, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa kampeni za afya za kitaifa, kimkoa au kiwilaya dhidi ya magonjwa ya kuambukiza na hasa vita dhidi ya ukimwi. Jamani, alikuwa anaongelea hapa mkuu wa wilaya ambaye mwakilishi ambaye ni dasi ameongelea juu ya kipindupindu kule. Sasa wenye uwezo wa kudhibiti mapema kabla ya ni sisi, kuhakikisha wananchi wetu wanaweka maeneo yetu kwenye mazingira mazuri, ili usitegemee aje afisa afya kutoka pana. Ni kazi yako kama mwenyekiti, ni kazi yako kama mwenyekiti. Haya yanapita haraka, lakini ujue ni majukumu yako ambayo unatakiwa uyafanye. Mheshimiwa wajumbe, juu ya swala lingine ni kusimamia utekelezaji wa kanuni za ufugaji bora ili kuinua hali ya lishe na uchumi wa wakazi wa kitongoji. Kazi nyingine ya mwenyekiti wa kitongoji kuhamasisha elimu ya watu wazima kwenye kitongoji. Kazi nyingine kufuatilia na kuhakikisha kuwa kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule anapatiwa nafasi ya kwenda shule na kushirikiana na viongozi wa shule katika kudhibiti utoro shuleni. Hili swala leo unamkuta mtoto kwenye kitongoji chako au changu hajaenda shule wakati alistahili kwenda shule, yule inabidi ujitahidi muhamasisha aende, la sivyo kama kuna matatizo kwenye familia yao, wazazi hawataki, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya yule mzazi anayemkataza Mtoto kumpeleka shule. Wengine wanafanya makusudi, kusudi yao ni kwamba anataka mtoto wake awe anauza tu au awe yaya wa kumbeba beba mtoto kama mfanyakazi vile. Kumbe yule mtoto alikuwa akipata elimu angeweza kuwakomboa wazazi wake. Tayari wanakuwa wamemnyima haki yake ya msingi. Shughuli nyingine ya mwenyekiti ni kusuluhisha migogoro midogo midogo isiyostahili kushughulikiwa na mahakama. Ndugu zangu, kwa mamlaka ya mji mdogo tuna sheria zetu ndogo. Katika sheria ndogo unaweza ukaifuata hiyo. Wewe kwanza, la kwanza ni kufanya suluhu, lakini kuna ile mtu wanaamua tu makusudi, eti mwenyekiti unamwambia mtu unamlipisha 100,000. Hapana, hiyo haikubaliki na haitakubalika. Sana sana mtu ukiona umempiga faini 20,000 labda 50, mnaona analeta matatizo na mikero kwa jamii. Chukua hatua zingine mwenyekiti. Basi huyu kwa sababu ana matusi, huyu ana vurugu, anakera jamii, wakati mwingine akaonje kule na baadaye atajifunza na ataheshimu na atakutambua. Leo hii kunakuwa na migogoro, mtu anajenga tu anaziba njia makusudi tu kwa kujivunia pesa zake, lakini wewe ni mwenyekiti ambaye unatakiwa mwite kufanya suluhu ili kuyaweka sawa na wale watu. Asiposikia, kuna hatua zingine ambazo unaweza ukazichukua kama mheshimiwa mwenyekiti kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu. Mheshimiwa, kazi nyingine ya mwenyekiti wa kitongoji, ataitisha mkutano wa wakazi wote mara moja kila mwezi kujadili masuala yote yanayohusu ustawi na maendeleo ya kitongoji. Ndugu zangu, hapa ndio panaleta mushkeli, hapa ndio panaleta tatizo. Hatufanyi mikutano. Utaratibu kila mwisho wa mwezi unatakiwa ufanye mikutano. Athari yake ni nini kwako kama hautaitisha nani? Hii wameandika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, sheria za serikali za mitaa, mamlaka ya wilaya sura ya 287 na sheria ya serikali za mitaa, mamlaka ya miji sura ya 288. Ukija kwenye sura ya 287 sasa juu ya swala la kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji, nafasi inaweza kaa wazi kwa vipi? Ukisoma ibara ya 42, sio mimi, ni sheria. Kwa hiyo sheria hii inasemaje? Nimekuja nayo makusudi ili baadaye isionekane ni Bongo anayefanya hivyo, ni mwenyekiti kwa kutumia nafasi yake kujionyesha kama mbabe. Ubabe hakuna kitu chochote kinasimama kisheria, na hakuna aliye mkubwa na hakuna mwenye maamuzi, bali inakuwa na maamuzi ni sheria, kanuni na taratibu. Nasoma kama ilivyoandikwa. Anasema nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji itakuwa wazi endapo yatatokea mambo yafuatayo: kifo cha mwenyekiti; mbili, mwenyekiti kujiuzuru wadhifa wake; tatu, mwenyekiti kukosa sifa za kuwa mgombea; nne, mwenyekiti kubatilishwa kwa matokeo ya uchaguzi; tano, mwenyekiti kukoma kuwa mwanachama wa chama cha siasa kilichomdhamini. Hapa wengi wanakosea, wanaandika barua kwa huyu tumejitoa udhamini. Akisema tumejitoa udhamini, maana yake wewe unastahili kuwa mwenyekiti. Hapa imesema ukomo, yaani umefukuzwa wanachama. Ukishafukuzwa wanachama, basi ndio hauruhusiwi kuwa, lakini wanaleta kwa maandishi na kwa renki ya viongozi wa vitongoji, maandishi yanatakiwa yatoke kwenye tawi. Maana kuna wengine wanakurupuka tu kate naandika.
Ndio maana mdhamini wako wewe, hata walikuwa wanakudhamini chama ulijaza kwenye uongozi wa tawi. Haya, anasema mwenyekiti sita hiyo, mwenyekiti kutoitisha mikutano mitatu ya kawaida mfululizo bila kuwa na sababu za msingi. Kutoitisha mikutano mara tatu mfululizo, kwa maana kila mwezi tunahesabu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hujaitisha bila sababu za msingi. Sasa hili msifikiri wananchi, ndio hapo nataka kuambia, kawaida mtendaji muhusika ndiye atakayetolea taarifa kwa msimamizi wa uchaguzi kwa kukosa sifa za kuwa mwenyekiti wa kitongoji, ni kutolea taarifa. Haya, ukija ingine mwenyekiti kutohudhuria mikutano mitatu mfululizo ya kawaida bila kuwa na sababu za msingi. Haya, kugawanywa kwa kitongoji, mwenyekiti au mjumbe kuvuliwa madaraka kwa mujibu wa sheria. Haya ndiyo matokeo na madhara ya mwenyekiti wa kitongoji. Zaidi imejikita pale, ndio maana nimesema kazi mojawapo ya kwako ni kuitisha mikutano. Nadhani tutaendelea kujifunza huko mbele, tutaendelea na tutapeana majukumu. Faida ya kuitisha mikutano ni kuondoa kero kwa wananchi, ni kuyamaliza matatizo. Maana watu kama walikuwa wanasema chini chini, mnapokaa mikutano mnamaliza, ndipo inaposaidia. Kwa hiyo inatupa urahisi. Hata mgeni anapokuja kwenye eneo lako, kwa sababu umezoea kuitisha mikutano, wale wataogopa kusema, kwa sababu wanajua mbona mwenyekiti anaitisha mara kwa mara mikutano. Lakini kama hamna, ndio itakuwa hivyo. Nadhani haya nasema yamewahi kwa Fredi, waliandika kwa mkuu wa wilaya, na bahati nzuri alikuwa anasimamia dasi ambaye yupo hapa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.